Haitaitoka kwa market.
Okay.
Yeah, so mimi niko always versatile to everything.
Okay. So hii aspect ya Afro dancehall pia unajaribu kufuse na the kind of vibe ambao watu wanapokea internationally, which is Afrobeats right now na Afrobeats.
Kabisa.
Let's talk about ma superstar wa dancehall ambao wanafanya poa sana.
Kabisa.
Wyre is one of them.
Naam.
Kuna time alitoa record yake Kingston Girl, you know what I'm saying?
Yeah.
Kingston Girl was not so big in Kenya, lakini Jamaica ilikuwa na top charts. Ndio maana inakuja ile angle ya venye umesema, you not only looking at hii market ya Kenya, lakini market ya mbele pia.
Ilitembea. Yeah. Yeah.
Watu ambao wana consume dancehall more, na nafikiri pia ukiongelea hizi ma streaming sites na nini, ma CPRM nao zinasema huko ndo ma pesa ziko mingi sana.
Huko ndo pesa iko.
Ni kama YouTube tu, maybe view ya Germany ni inalipa zaidi kushinda view ya Kenya.
Ni mingi kuliko ya Kenya. Ukweli.
So ukitengenezea watu wa mbele ngoma, basi maybe kimalipo utakuwa unaingiza macheda mingi sana.
Ukweli.
You know what I'm saying?
Yeah.
So nafikiri it's a very good thing. Dancehall hapa Kenya unasikiliza kina nani sana sana? Because umetuambia hapo kwenye intro kwamba inabidi wasikilize watu wa gospel zaidi, watu wa dancehall zaidi.
Watu wa dancehall.
Yeah.
Kwa kweli mi husikiza Kenya, mi hupenda kusikiza Timmy TDAT hata kama aliacha mziki kiasi.
Yeah.
Mi husikiza Arrow Boy.
Okay.
Ah, nilikuwa nasikiza KRG lakini nikagundua KRG si msanii, huo ni influencer.
Yeah. Eh? Kwa nini unasema KRG sio msanii?
Yeah.
Ako na mangoma a few zenye ametoa.
Huyo ni influencer, huyo si msanii. Huyo ni kama tuseme Stevo Simple Boy anang'ang'ana na mziki tu ku keep page running, unaona?
Yeah. Okay. Kati ya Stevo Simple Boy na KRG, mi nafikiri Stevo Simple Boy ni mkali. True story, sababu ngoma zake tunaziona mtaani.
Okay, unajua
Nikikuuliza sasa hizo unitajie ngoma tatu za KRG, unaweza taja?
kwa kweli siwezi taja, naweza taja tu Madhogodhanio na Nikolabu, lakini
Niko na at least Steve unaweza sema vijana tuache mihadarati, tuheshimu ndoa, niko fresh barida, remix na nini.
Miadarati, niko fresh barida, ile fulani alitoa na Vivian.
Na Vivian ile alifunika Vivian vibaya sana ile.
Lakini pia Stevo Simple Boy, unajua hao watu si usanii, ni comedy na social influence.
Yeah.
Juu sasa ka Stevo Simple Boy, kusema tu kweli vitu anaimba, hata mi nikienda kusikiza sipati hiyo rhythm ya usanii, sipati hiyo flow.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini si tunamsikiza tu juu ni jamaa tu, amekuja through comedy. So tunaichukulia kaa comedy.
Wewe unafikiri Steve ni comedian?
Hiyo ni comedy. Hiyo nayo ni comedy. Juu sasa unakuwa na manager wa kaa sita wa kazi gani?
Mbona mimi nafikiria Steve ni artist? Which Steve si ni msanii mkali tu. Adox, Steve ni msanii mkali mkubwa.
Mkali, mkali.
Kwa nini una feel yeye ni comedian?
Hapana.
Nini kuhusu lyrics zake huwaga unaona kama ni funny zinakusema huyu jamani?
Si about lyrics tu pekee, ni about hadi lifestyle.
Oh yeah.
Stevo Simple Boy ni msanii mkubwa, yes, lakini angalia maisha yake.
Oh yeah.
Anazungushwa kama ile show yenye alikuwa anazungushwa na kina Eric Omondi, managers wake.
Yeah, Costo na nini?
Yeah, kama angekuwa respected artist angekuwa akifanywa hivi juu ni msanii mkubwa already.
Okay.
Unaona KRG atakaa ni social influencer, akienda show yeye anarespectiwa.
Oh yeah.
So hapo tunaweza sema ukiwa msanii unafaa kuwa umejirespect ndo akurespect.
Okay. Okay.
So usiporespectiwa na media, unataka kutuambia si wengine tutakurespect, si wengine tutakuiga aje?
So kuna ile angle ya kujipackage kama artist.
Yeah.
Na ungekuwa una manage huyo jamaa ama ungekuwa unamsaidia kwenye ile packaging yake kama artist, ungebadilisha nini kabisa bana kwenye movement zake ndo aonekane kama artist sasa?
Mi ukweli Kenya ningesema huyu kijana Kenya anahitaji saizi tu ni serious people in his circle.
Oh yeah.
Design ukienda show tumebook kila kitu. Wewe tu unakuja unapiga show yako, unapata pesa yako, hakuna kitu tunaanza kufuatilia ati oh, management haikunitafutia hii pesa, haikufuatilia hii pesa. Mi nikiwa manager mtu kama huyo naweza tu mwambia kitu moja, you don't need to hustle ati about payment and everything. Tuachie si kama management tufanye kazi yetu, we enda Kenya imekupeleka hapo.
Yeah. Ingia studio, record, enda show, perform, toka.
Yaani unampea cool time. Juu unaona huyu kijana ukimpea stress mingi pia anachanganyikiwa na acha kurelease ngoma mfuatano, unaona?
Yeah.
Na huyu kijana akirelease mfuatano sana ndo atatikiwa serious.
True story.
But akiingia kwa hizi kiki kiki zinamharibu mtu yangu.
We talked about wasanii kuwa influencers. Do you feel like hizi kazi ambazo zinakuja za influencing na nini pia zinaharibu mziki in one way or the other? Sababu one time msanii anaweza focus nayo sana mpaka tunamjua kwa influencing sana na hizi models, music yake sasa inakuwa imeisha.
Okay, siwezi sema ina affect sana, naweza sema iko fiti kuwa influencer ukigrow.
Yeah, ukigrow.
Lakini kuna wengine wanachukua hiyo influence kama sasa kazi after sawa umehit.
Oh, yeah.
Sasa ukichukua kaa kazi after umehit, trust me utasahau muziki.
Oh, yeah.
Na unaambiwagwa don't forget your dream while chasing the paper.
Oh, yeah.
So ukisahau ndoto yako naye sisi tunakusahau. Timmy Tdat tulimsahau hivyo tu.
Timmy naye, I saw someone alipost a very long thread on Facebook this week akiwa anauliza story ya Timmy iko wapi, mbona alienda chini, what really happened? Alafu Kife pia alikuwa anamuongelea sana hii wiki huko YouTube, Akimpea ma whips like Timmy career ilienda wapi yani?
Hali.
Kwa nini unahisi, because everybody knows career yake iko on a down whatever right now.
Yeah. Yeah.
Mbona kiwewe una feel huyu jamaa ameenda chini? Reasons ambazo unaweza feel like okay, maybe hizi ndo zinaweza kuwa sababu ya msanii kwenda chini wakati ako juu, sio tu Timmy peke yake.
Okay, for me naweza sema aje, wasanii tunakuwaga na kitu moja inaitwa kupenda wasichana. Sisi watu wa nini secular music, tunakuwaga na wasichana wengi around us.
Yeah. Yeah.
Na inafika pale kama ujielewi utasink into that shit.
Yeah, okay.
So Timmy Tdat ilimpoteza ni time alikuwa na record na wasanii bado waendelee kazi.
Yeah. Umeshtua Adox.
Unaona?
So instead ya kufanya mziki una focus sana na wasichana na nini?
Lakini okay, wacha nisikudanganye. Unaambiwaga wasichana watakumaliza na ni ukweli, hata mimi nimewitness.
Yeah.
Juu unaweza pata, yes, unaweza pata madamu wa kweli wa kweli kabisa.
Yeah. Yeah.
Lakini the moment mnaenda kukaa kwa hiyo nyumba, trust me, rules zina change.
Yeah.
Utahave kuingia kwa hiyo nyumba by saa 2. Juu usipoingia, yeah, juu usipoingia by saa 2, madamu wako atafikiria aje jamaa ana cheat.
Na wewe ni artist yani? Uko mahali. Oh, eh. Ama umepata mwingine venye ulimpata.
Usipolala kwa nyumba, yeah, usipolala kwa nyumba anafikiria umelala kwa mwingine na sasa uko show.
Oh, eh.
So unajipata by saa 2 uko kwa nyumba Saturday, baada uende show.
Sato. Bora uende show.
Unajipata Sunday baada uende kuingia after church, baada uende uka record, unajipata umechukua hiyo pesa yenye ulikuwa nayo kidogo, umempeleka wapi?
Yeah.
Umempeleka swimming.
Umeenda out na nini?
So unapata ume waste time yako mingi kuimpress than kufanya kenye unapenda.
Yeah. Na kufanya kazi.
Yeah.
Wewe una manage aje? Sababu wewe ni artist na I look at your video, I see beautiful girls all the time, man. Wewe una manage aje yani? Mbona hujaenda kama Timmy? But because you mentioned the big reason ya Timmy kwenda chini ni wasichana, you know what I'm saying?
Yeah.
Wewe ni artist kama Timmy tu unafanya vizuri, very many nice videos. How you managing these girls mpaka ubaki kabisa bwana kwenye line? Mimi ni Nasty Boy, mimi nataka kufanya muziki.
Kenya mimi inanifanya ni manage, they don't believe I'm single.
Ah.
Warembo wakinipata huku nje wananiambiagaje, ah, we najua wewe yuko single, uko na mtu. So mimi sinaga time ya kujiexplain. So umeona niko na mtu na nikaa ulinipea huyo mtu, kwa hivyo saa mimi nitafanyaje? Nitajiondoa tu pole pole. Unaona?
Hakuna mwenye anataka kuconfirm kama uko na mtu mpaka anafika
Wanataka kukua na mimi lakini wananiambia wako na uoga niko na mtu. So hiyo uoga yao ndo inanisaidia pia mimi. So inanikumbusha nafaa kuconcentrate zaidi kwa music.
zaidi kwa muziki, you know what I'm saying?
Yeah, juu music ndo ilifanya wanipate. So wacha niendelee kuconcentrate, nitapatana na wengine better.
Oh, eh? Utakutana na wengine better yani.
Yeah.
Switch umesikia? Sa focus na mambo yako Adox, focus na hiyo.
Yeah, nasikia.
Mimi nikiambia wewe huwezi kosa msee, basi inabidi nafikiri hizo ni very special kabisa bana keys kwa wasanii ambao wako mtaani. You know what I'm saying? Tumeona wasanii wengi career inaenda chini kidogo, lakini ukiangalia behind the scene na nini unakuta pombe, unakuta wasichana, lakini kama anatumia pombe sana maybe reason ni msichana fulani ama lifestyle ambayo anakuwa na yeah.
Kabisa. Kweli depression ya wasichana fulani hiyo nayo inamalizaga wasanii sana.
True story. So inabidi kabisa bana tuone tunafanyaje.
Kabisa.
Niko na Nasty Boy in the building. Kama uko na maswali bonga kwenye 0707306155 ama 0734360120. Hii ni vibe yetu, vibe kama lote bana. Kwenye link kama inakuja hapo mbele nitakuwa naangalia baadhi ya messages ambazo zinakuja online saizi, lakini for now turudi kwa Adox atupigie moja ama mbili ya Nasty Boy. Tuanze na Vimbada nafikiri Adox. Sio mbaya hiyo kabisa bana. Hii ni vibe yetu, vibe kama lote.